Wananchi wa Kwimba kwenye Bunge la Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunapata umeme kila kijiji, tunapata maji kila kijiji, tunaboresha barabara zetu za lami zinajengwa zaidi. Kwenye ilani tuna barabara nyingi zinajengwa. Tunataka uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja iboreke, mishahara iboreke, mapato ya Mtanzania iboreke, chakula kiwe bei nafuu, maisha yasiyo na gharama kubwa, na ikiwezekana kwenye elimu tumetoa elimu bila kwenye afya. Kwenye afya mimi ningependa sana awamu hii tungesaidia kwenye magonjwa ambayo yanasumbua kama magonjwa ya sukari. Tunatakiwa tupeleke hoja kwamba serikali yetu itoe huduma za ugonjwa wa sukari bure, kupima sukari iwe bure na madawa ya sukari iwe bure kwenye hospitali zetu zote, iwe private iwe serikali. Nataka sukari iwe haina gharama, iwe bure, kwa sababu Watanzania wengi sana wanaathirika na ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa presha pia mimi nataka awamu hii serikali yetu isaidie ugonjwa wa sukari na presha ziwe ni na vipimo vyake na matibabu yake na dawa zake ziwe bure kwenye hospitali zote, iwe private iwe ya serikali, zote ziwe bure. Pamoja na hayo, nilikuwa nataka pia nitoe peleke hoja kwamba mtu anapofariki kusiwe na gharama ya mochari. Nataka huduma za mochari ndani ya nchi yetu iwe bure. Mara nyingi watu wanafariki, unakuta wanafamilia wanapata matatizo ya gharama zinaongezeka za matunzo ya mwili. Nataka gharama za mochari ziwe bure ndani ya nchi yetu. Hii nataka hoja niipeleke mara hii bungeni kwamba awamu hii tujibadilishe kidogo. Kupeleka gharama za afya zimekuwa kubwa sana kwa Watanzania. Tunawezaje kupunguza gharama za afya? Hii ndio hoja ambayo Chama cha Mapinduzi kimepanga kwenye ilani, tunaenda kuifanyia kazi.